Na sasa tunajiunga na mwanamama hapa. Yeye ni mwekezaji wa kiwanda cha vifaa tiba, na kama unakumbuka msisitizo mkubwa ulikuwa kwa Tanzania inatumia gharama kubwa ya kununua vifaa tiba kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao wameitikia wito huo ni Violet Morikai. Karibu sana studio.
Asante.
Na kiwanda chako kinahusisha vifaa tiba gani?
Kiwanda changu kwa sasa tumeanza na barakoa. Tumeanza na barakoa kwa maana ya barakoa za surgical masks, medical masks, lakini pia tunazalisha barakoa za KN95 ambazo sana sana zinatumika viwandani. Surgical masks zinatumika hospitalini zaidi. Ndio.
Mlianzisha lini na ilikuwaje mpaka ukasema sasa nakwenda kuanzisha? Na nataka wakati huo unazungumza uwape mwanga wanawake ambao hamasa ya sasa ni kubwa mno, na wenyewe wanasema sasa na sisi ni zamu yetu kushiriki katika uchumi mkubwa.
Sawa sawa. Sasa katika kuanzisha hiki kiwanda kuna mambo mawili ambayo tuliangalia kwa kina. Tuliangalia kwamba Tanzania sasa hivi inaweka msisitizo lakini pia inatoa sapoti kubwa katika uwekezaji wa viwanda, kwa maana ya kauli mbiu ya Tanzania ya viwanda. Tuliangalia hiyo fursa, lakini baadaye pia tukaja tukaangalia, mimi nimefanya kazi katika sekta ya medical na nimeangalia sana hospitali nyingi zinapata shida kupata hivi vifaa kama barakoa kwa sababu vinaingia kutoka nje. Nikaangalia pia ndani ya nchi yetu kuzalisha barakoa za KN95 ni ngumu, hazipatikani. Kwa hiyo tukaangalia hiyo fursa tukasema, je, kama serikali inaweza kutusaidia? Na serikali kwa kweli inatupa sapoti sana kwa vile tunataka kuzalisha vifaa tiba. Tukachukua hiyo nafasi, tukaangalia, tukafanya tathmini kwamba kuingiza zile raw materials itatuchukua kitu gani, na tukaweza kufanya kile kitu. Lakini pia tulichukua fursa ya kusema kwamba serikali sasa hivi inachangia sana na inatoa msisitizo mkubwa katika vifaa vya afya. Kwa hiyo health ni kitu kimoja ambacho kina kipaumbele sana katika serikali. Tukachukua hivi vitu viwili tukavioanisha, tukaona kwa kweli vinaweza sana vikasaidia ili sisi tuzalishe vifaa tiba ambavyo pia vitakuwa tunasambaza ndani ya nchi na kusambaza na nje ya nchi pia. Kwa wanawake, swali lako ulivyoniuliza, naweza nikasema kwamba mara nyingi wanawake hatujiamini kwenda kwenye kuwekeza kwenye viwanda. Tunaona ni kitu ambacho kinahitaji nguvu zaidi, lakini sivyo hivyo. Kwa kweli uwekezaji uko kwa jinsia zote, mwanamke na mwanamume, both of them wanaweza wakawekeza vizuri. Kwa hiyo katika hilo swala la uwekezaji na wanawake pia naweza nikasisitiza kwamba na wanawake wachukue hiyo fursa, waangalie fursa zilizopo na waweze kuchukua nafasi hizo.
Tueleze mmepiga hatua gani na hivi sasa mnazalisha kiasi gani na pengine mmeajiri watu wangapi na kwa namna gani yale mliyoyafikiria na kuitazama fursa yenyewe ilikuwepo ya kuzalisha vifaa tiba na hususan barakoa za aina tofauti, mnadhani mnafikia malengo na mmeanza kuvuka mipaka kupeleka bidhaa ng'ambo?
Sawa sawa. Kwa sasa kama nilivyosema tunazalisha barakoa za surgical masks, medical masks na KN95. Tunazalisha barakoa, tuna mashine 7 ambazo zinazalisha surgical and medical masks. Hizi mashine 7, kila mashine inazalisha barakoa 85 ndani ya dakika moja.
Dakika moja barakoa 85.
Dakika moja barakoa 85. Mashine zipo 7. Kwa hiyo tukifanya kazi tuseme kila mashine ipumzike kwa masaa 6 kila siku, tuna uwezo wa kuzalisha barakoa zisizopungua barakoa 650,000 kwa siku.
Kwa siku.
Yes. Sasa hizo ni kwenye upande wa surgical and medical masks. Lakini pia tuna zile KN95. Tuna mashine mbili ambazo zinazalisha KN95.
KN95 ni hizi za kwenye viwanda.
Za kutumika viwandani, sawa sawa. Kwa hiyo zile KN95 pia zinazalishwa kwa uwezo mkubwa. Kwa sasa hivi tunazalisha barakoa 200,000 kwa siku ambazo ni za KN95. Sasa pale tumetoa fursa hasa kwa vijana kwa sababu tumetoa ajira kwa vijana. Mpaka sasa tumeajiri wa vijana 53. Tuna miezi miwili toka tumeanzisha kiwanda.
Miezi miwili tu.
Tuna miezi miwili. Tumefanya uzinduzi hivi juzi tu kati. Serikali imetupa sapoti kubwa sana na waziri wa afya pia ametupa sapoti kubwa sana. Tunatambua kwamba msambazaji mkubwa wa barakoa ni MSD.
MSD.
Ndio.
Na pia MSD wametoa sapoti kwa kiasi kikubwa kwamba wataweza kutusapoti sisi pale ambapo watapungukiwa wao, basi watakuja kwetu sisi kama wazawa ili waweze kutupa sapoti ya kusambaza zaidi. Na katika ajira tunazotoa kwa vijana hao 53, niseme kwamba asilimia kubwa ya waajiriwa wetu wapo chini ya umri wa miaka 35. Na katika mgawanyo wa jinsia tuna 28 ambao ni waajiriwa wa kike na 25 ni wa kiume. Kwa hiyo ajira tunatoa, tunasapoti jamii kwa maana ya kwamba tunatoa barakoa, lakini labda niseme barakoa zetu kusema kwamba ni surgical, maana yake ni kwamba ile material tunayotumia inakuwa inazuia vidudu kwa kiasi kikubwa zaidi, na pia zinatumika katika hospitalini katika maana ya kufanya operation na mambo kama hayo. Kwa hiyo kwa sasa soko letu ni la ndani. Tunatazamia siku za usoni pia tukaingia kwenye soko la nje. Tunaangalia soko kama nchi zinazopakana na sisi ambazo hazina bandari, ambazo zinaingiza vifaa kutoka nchi za mbali kupitia bandari yetu ya Tanzania, badala zipite kwetu, basi zitoke kwetu zifike kwao.
Zifike huko zaidi.
Ndio.
Naam, soko lenyewe hivi sasa miezi miwili tu tangu mwanze shughuli yenyewe. Soko likoje? Linawavuta, linawapa matumaini ama bado mnanua mbongo kuhakikisha kwamba mtapenyaje katikati ya soko lenyewe?
Kwa kweli labda niseme fursa ipo. Hatujapata changamoto kubwa ya kusema tunashindwa. Na pia niseme kwamba kwa sababu pia serikali inatoa sapoti. Hivi siku za karibu, siku za nyuma kama mwaka mmoja ulivyopita toka Uviko 19 ulivyoingia, barakoa zilikuwa za shida sana. Na hiyo pia ni katika fursa tulizoziona. Kwa vile zilikuwa za shida sana, kusambazaji wake, uhitaji wake ulikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi sawa wanazichukua barakoa, lakini lengo letu kubwa na lengo letu la kuleta KN95 sio kwa ajili ya Uviko 19, ni kwa ajili ya soko endelevu, tuweze kuzuia kuingiza kutoka nje, tuzalishe sisi wenyewe hapa, lakini pia tuweze kuchukua kuzalisha na kupeleka nchi za jirani. Kwa hiyo katika kusema competition na ushindani, hatuwezi kusema ni changamoto iliyo kubwa sana kwa sasa hivi, kwa sababu fursa bado ipo. Tanzania ni nchi kubwa na uhitaji ni mkubwa pia. Kwa hiyo katika kusema ushindani, kwa kweli ni fair competition iliyopo sokoni.
Tutalirudia hilo hapo baadaye. Hebu tupitishe kwenye uaminifu, thamani ya uaminifu kwa vijana ambao mmewaajiri. Mmesema mmeajiri vijana 30 mpaka hivi sasa, 53.
53. Sawa sawa.
Uaminifu ukoje na nini ambacho unakiona kinakosekana kwa vijana wa Kitanzania hasa unapomwajiri, na pengine akirekebisha hili na hili ni mtaji mkubwa yeye kwenye ajira?
Uaminifu siku zote unakuwepo, lakini pia lazima utegemee kwamba kutakuwa na changamoto kupata wale wasio waaminifu. Na sisi tumewekeza sana kwenye mifumo. Tuna mifumo ambayo inaweza ika-control kutoka pale ambapo tunaweka oda ya mizigo kutoka kwenye idara ya uhasibu na pale inapokwenda kwenye idara ya sales ili ile oda itoke. Kwa hiyo tuna mifumo ambayo ipo katika every cost center kwamba mtu anapotoa oda yake inapitia wapi na hela inafikaje. Lakini hata hivyo uaminifu kwa maana ya fedha, sisi hatupokei cash. Kwa hiyo mteja anapokuwa ananunua, sisi ni kiwanda, tunategemea kwamba mteja wetu atakuwa ananunua kwa quantity kubwa. Anaponunua mteja anakuwa anaweka kabisa hela benki, halafu sisi tunapata zile risiti. Lakini pia tunatoa training sana kwa wafanyakazi wetu kwa maana ya integrity na kujituma. Vijana sasa hivi wengi wanasukumwa kwenda kufanya chochote, lakini inahitaji kila mara unawapa ile training na unawapa masomo na mafunzo waweze kuelewa umuhimu wa kazi, umuhimu wa kuwahi kazini, lakini pia tunawapa motivation, tunawapa motisha kwa wale ambao wanakuja na ubunifu wa pekee ili waweze kuelewa na kujielewa wao wenyewe kujisogeza mbele. Ndio.
Nikilizungumza hilo na narejea hotuba maarufu sana ya marehemu Benjamin Mkapa mwisho mwisho mwa uongozi wake wa awamu ya tatu, baada ya kuruhusu wawekezaji kutoka nje kuja kuwekeza. Na wanaokumbuka kuna hotuba maarufu sana alizungumza kuhusu Bongoland, kwamba aliposikia kwamba Bongoland akajua kwamba sasa Tanzania itaendelea kwa sababu watu wanatumia bongo. Kumbe Bongoland ilikuwa ikimaanisha ujanja ujanja. Kwa hiyo akasema watu wanakuja kuwekeza, kama vijana hawakuwa waaminifu basi watu watakuja na wageni kutoka nje, ndio waajiri. Kwa hiyo mantiki ya swali lenyewe ilikuwa inagusa hapo kwa namna gani sisi wenyewe tunaweza tukachangamka hasa kuajirika. Umesema umeajiri vijana wa kiume na kike.
Sawa sawa.
Unatazamaje ile mizania, na hasa bado kuna watu wengi wana wasiwasi kwamba wa kike ukiwaajiri, japo hii imeondoka sana, lakini hebu tupe ushuhuda wenyewe wa mambo yakoje na yapi warekebishe ili kukabiliana na kuondoa kabisa ule wasiwasi.
Labda niseme kwamba katika ajira zetu nilivyosema tuna 25 wa kiume, tuna 28 wa kike.
Kumbe wa kike ndio wamezidi zaidi
Wa kike wamezidi. Lakini wa kike waliozidi sana ni katika upande wa administration. Tunachokiona katika ajira tunavyowaingiza wale wengi wanaokuja ni wa kiume, wanakuwa ni mainjinia na maspecialist katika mashine. Labda niweze kuwahamasisha wanawake kwamba na wenyewe wanaweza wakaventure kwenye hizi fani kama za kuwa engineer, kusomea production na kuzielewa zile mashine, kwa sababu wengi wa kike tunaowaajiri wanafanya kazi za ofisini zaidi, sio zile zilizo technical. Lakini licha ya hicho wanashirikiana vizuri katika kazi na pia wanataka kuelewa zaidi. Watoto wa kike sasa hivi pia na wenyewe wamechangamka. Kwa hiyo hata wanapokuja ofisini wanawahi na hawana ruhusa za katikati. Kwa hiyo wanaingia kama wanavyoingia wenzao wa kiume na kutoka kwa muda ule ule. Kama nilivyosema, wengi waajiriwa wetu ni vijana walio chini ya miaka 35. Kwa hiyo bado wako very energetic, naweza nikasema.
na unaweza wakajifunza.
Yes.
Turudi kwenye fursa nyingine. Wewe umesomea taaluma gani?
Mimi kwa kweli nimesomea bima.
Aha.
Mimi sipo katika industrialization.
Nimekuchokoza makusudi ili kujaribu kuangalia kwa namna gani umeziona fursa na umezichangamkia.
Yes.
Ilikuwaje rahisi kuingia katika taaluma hiyo ya vifaa tiba na ukawekeza kama mwekezaji katika eneo ambalo pengine huna utaalamu nalo? Imekuwa rahisi kwa namna gani? Tunataka tujifunze hapo na wanaotutazama wajue kwamba kumbe inawezekana wewe kutoka huku kuingia upande mwingine, lakini ufanye nini ili kuyapata matokeo halisia.
Yes. Mimi fani yangu nimesomea bima. Nimefanya kazi katika soko la bima kwa miaka 25.
Miaka 25.
Sawa sawa. Mwaka huu kwa nini niliamua kuingia kwenye kuzalisha na kufanya vifaa tiba? Mwaka 2018, 19, Uviko 19 ilivyoanza, niliona watu walipata shida sana. Lakini kipindi mpaka miaka 6 ya nyuma nilikuwa nafanya kazi kwenye medical insurance. Tuseme kama miaka 6 7 ya nyuma. Nimefanya kazi katika soko la bima ya afya.
Naam.
Nimeelewa hospitali zinavyofanya kazi, nimeelewa changamoto wanazozipata, lakini nilipofika 2019, 2020 nikaelewa ni jinsi gani hospitali zilikuwa zinapata shida kupata vifaa tiba, kwa sababu ilikuwa waingize kutoka nje. Soko lilikuwa la duniani, dunia nzima, soko la barakoa, mask pamoja na gloves zilikuwa za shida sana. Nilitamani sana kama ningekuwa daktari kipindi hicho, kwa sababu nilikuwa ninaona wengi wanapata shida. Lakini kwa vile nilikuwa sijasomea udaktari, nikafikiria labda ni jinsi gani naweza nikawasaidia Watanzania hospitali ili kupata vile vifaa. Kwa hiyo katika lile wazo ndio nikaangalia nikaona kwa nini hatuna viwanda vya kutosha vya kutengeneza barakoa. Sio tu za hospitali lakini hata zile zilizopo za viwandani. Na hasa ndio maana nikasema mimi na mwenzangu tukakubaliana kwamba tuanzishe kiwanda cha kutengeneza barakoa kwa sasa.
Naam.
Lakini going forward pia tunaweza kutengeneza gloves na vifaa tiba vingine ambavyo vinatumika hospitali. Ndicho kilichonihamasisha kufanya hiki kitu.
Hongera sana, ni ujasiri mkubwa. Kwa hiyo wenye sera wanafurahi kuona sera zao zinapata watu wanaoziunga mkono.
Sawa sawa.
Rais mwenyewe anasisitiza wepesi wa kila anayetaka kuwekeza kupita katika sehemu za kupata vibali kwa uhakika, lakini pia afanye hii kwa wepesi, asifike mahali akaona anarudishwa nyuma na kona kona nyingi. Tuambie ulipitaje kwa wepesi na ni wapi parekebishwe ili mbio za Watanzania kufika kwenye uchumi wa viwanda ziwe jepesi zaidi.
Asante. Nilichokigundua kipindi nilikuwa tunatengeneza kiwanda chetu ni kwamba controls pamoja na viwango ni kitu cha muhimu sana. Kiwanda chetu kwa kweli ni cha kiwango cha juu sana. Tulichokifanya sisi wakati tuna set up kiwanda, tulienda mamlaka husika ambapo ni TMDA.
Naam.
Tukaangalia list yote ya vitu ambavyo wanavihitaji wao. Na vile vitu tulivifata moja baada ya nyingine. Hatimaye mpaka tunakuja kumaliza kiwanda kikawa kimekaa vizuri sana. Tulipata sapoti kubwa, vibali tulipeleka, tukapeleka vikapimwa, barakoa zile zikapimwa na vibali tukapata.
Na pia katika kuimport raw materials tulielekezwa vizuri, tukawa tumepitia vile viwango vyote, tukaweza kuimport raw materials mpaka sasa tumeweza kuzalisha. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba Watanzania tusiogope. Mara nyingi tunakuwa na ule uoga wa kusema ni ngumu, hatuwezi kufanya. Watanzania tusiogope, tufate sheria, tuangalie ni kitu gani ambacho kinahitajika kukifanya na tukakifanya ili tuweze kuzalisha zaidi. Ndiyo.
Kiwanda chako kiko wapi na mmekiitaje?
Kiwanda kipo Kigamboni. Kigamboni, maeneo ya Kibada, kinaitwa Moni Industries. Tunazalisha barakoa za surgical masks, tunazalisha medical mask, tunazalisha KN95 na hizi siku za karibuni tunatarajia kuanza kuzalisha gloves. Medical gloves pamoja na surgical gloves.
Tutaingia katika viwanja vya michezo, lakini tukirudi swali moja ambalo tutamaliza nalo, soko la SADC ambalo na lenyewe linahitaji vifaa tiba, mmefikiriaje kulivamia?
Okay.
Tutujibu baadaye kidogo.
Asante.
Mtazamaji, tumetazama hapa fursa.